Orodha ya top 5 wa kupiga mashuti mengi zaidi, wa kufanya majaribio mengi zaidi kutaka kufunga dhidi ya wapinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa kwa msimu wa 2023-24. Na orodha kamili miongoni mwa wale wanaoingia katika top 5 ni kama ifuatavyo, ambayo inahusisha nambari 1 kwa kupiga mashuti. Nazungumzia hapa top 5 wa kuattempt kufanya majaribio ya kupiga mashuti dhidi ya wapinzani katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Namba 1 ni Stephane Aziz Ki. Huyu Aziz Ki ni wa Yanga. Mpaka sasa Stephane Aziz Ki ameshacheza mechi 20. Katika mechi 20 alizocheza, Aziz Ki ameshapiga mashuti 59 na kwa yeye ndiyo namba 1. Halafu kwenye mashuti ya 59 aliyopiga, kati ya hayo 35 yamelenga lango, na kwenye mashuti haya 35 aliyopiga kulenga lango, Stephane Aziz Ki tayari ameshafunga mabao goals, ashafunga mabao 15. Tukikumbuka vizuri, pia ameshatoa pasi saidizi za mabao 7. Kwa lugha nyingine, amechangia mabao 22 kati ya mabao 54 ambayo Yanga wameshafunga mpaka sasa. Namba mbili katika orodha hii ni Faisal Salum Feitoto. Huyu Feitoto ni wa klabu ya Azam. Yeye Feitoto mpaka sasa ameshacheza mechi 24. Katika mechi 24 alizocheza Feitoto ameshapiga mashuti 43. Halafu kwenye mashuti 43 aliyopiga, mashuti 27 amelenga lango, na kati ya hayo Faisal Salum Feitoto mabao ameshafunga 14, lakini pia ameshatoa pasi saidizi za mabao 5. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 19. Nambari tatu katika orodha hii yupo mchezaji Valentino Mashaka. Valentino Mashaka. Huyu Valentino Mashaka ni wa Geita Gold. Valentino Mashaka ni wa Geita Gold. Valentino Mashaka mpaka sasa yeye amecheza mechi 19, mechi 19. Katika mechi 19 alizocheza amepiga mashuti 33 na kuchukua nafasi ya tatu katika wale wanaopiga mashuti mengi zaidi kuelekea kwa wapinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashuti yake 33 yamemfanya 19 amepiga ya kulenga lango, na katika mashuti 19 aliyopiga kulenga lango amefunga mabao 6, lakini pia anazo pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 8 kwa klabu yake ya Geita Gold. Anayefuatia katika nafasi ya 4 sio mwingine isipokuwa ni waliopiga mashuti 32 32. Hapa unamkuta Waziri Junior Shentembo. Waziri Junior yeye kabla ya mechi yake waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji, Waziri Junior wa KMC alipokuwa amefikisha mechi 22 alikuwa tayari ameshapiga mashuti mechi 22, lakini alikuwa ameshapiga mashuti 32. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, hapa sijahusisha mechi ya 23 ambayo timu yake KMC ilicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo nahesabu mechi 22 mpaka najaribu kuconsider kufikiria takwimu hizi za upigaji mashuti. Katika mashuti 32 aliyopiga, mashuti 18 alilenga lango, halafu akafunga mabao 11, asisti hana Waziri Junior Shentembo. Kwa hiyo amechangia mabao 11 kwa klabu yake ya KMC kati ya mabao 25 waliofunga mpaka sasa. Lakini mwingine anayeshika nafasi hii ya 4 kwa kupiga mashuti ya idadi sawa na ya Waziri Junior ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza wa Simba. Saido yeye amecheza mechi 21. Saido ni wa Simba. Amecheza mechi 21. Katika mechi 21 Saido amepiga mashuti 32, na katika 32 22 amelenga lango, na kwa mashuti hayo 22 alilenga lango, Saido Ntibazonkiza amefunga mabao 7, halafu ana assist 2, amechangia mabao 9 kwa timu yake ya Simba yenye mabao 41. Anayefuatia kati ya baada ya hawa wanaoshika nafasi ya 4 wachezaji wawili, nafasi ya tano ambayo inakamilisha ile top 5 yetu inashikwa na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli yeye ni wa Yanga. Mpaka dakika hii Max ameshacheza mechi 23. Katika mechi hizi 23 Maxi Mpia Nzengeli amepiga mashuti 30. Kati ya 30 mashuti 14 yamelenga lango, na katika hayo amefunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo amechangia mabao 11 kati ya mabao 54 ambayo Yanga wameshafunga kufikia sasa. Lakini mwingine anaoshika nafasi ya 5 ni Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome naye ni wa Yanga kama ilivyo kwa Maxi Mpia Nzengeli. Pacome amepiga mashuti 30 mpaka sasa akiwa amecheza mechi 18. Sorry, Pacome amecheza mechi 18. 18 games. Katika mechi hizi 18 Pacome amepiga mashuti 30, kati ya hayo mashuti 19 yamelenga lango, amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa hiyo amechangia mabao 11 kwa timu yake ya Yanga. Lakini mwingine anashika nafasi ya tano katika wachezaji watatu wanaoshika nafasi ya tano ni Marouf Tchakei. Marouf Tchakei hivi sasa anachezea Ihefu, lakini alikuwa Singida Fountain Gate katika mzunguko wa kwanza, sasa yupo Ihefu. Ameshacheza mechi 19, kati ya hizo 16 akiwa Singida, halafu 6 akiwa na Ihefu. Katika mechi hizi 19 Tchakei ameshapiga mashuti 30, kati ya hayo 12 yamelenga lango, na katika mashuti hayo 12 amefunga mabao 8, alafu ana pasi saidizi za mabao 2, kwa hiyo amechangia mabao 10 kwa klabu yake ya Ihefu na Singida Fountain Gate kwa pamoja, kwa maana pasi saidizi za mabao na mabao aliyofunga ni 10. Sasa unaweza ukaona wachezaji jumla wako 8 ndani ya top 5, kwa sababu wapo ambao nafasi zao zimegongana, ikiwamo hawa watatu Marouf Tchakei, Pacome na Max, wote wanashika nafasi ya tano. Nafasi ya nne inashikwa na Waziri Junior Shentembo KMC na Saido Ntibazonkiza wa Simba, wote wanashika nafasi ya nne kwa kupiga mashuti 32 32, wakati nafasi ya tatu ni Valentino Mashaka wa Geita Gold mashuti 33, Feitoto wa pili mashuti 43, nambari 1 Stephane Aziz Ki aliyepiga mashuti 59 35 amelenga lango. Hawa ndio top 5 katika upigaji mashuti. Jambo la heri kwa Watanzania ni kwamba katika orodha hii mpaka sasa hawa wachezaji wanane wanatoka kuwataja, kuna Watanzania takriban watatu. Namba 2 Feisal Salum Feitoto ni Mtanzania, Zanzibar Finest. Lakini pia kuna Waziri Junior Shentembo ni Mtanzania, lakini pia kuna huyu Valentino Mashaka anayeshika nafasi ya tatu, naye ni Mtanzania. Waliobaki wote ni wageni, kwa maana Stephane Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso, huyu Saido Ntibazonkiza ni Mrundi, anatoka Burundi, lakini Maxi Mpia Nzengeli mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pacome Zouzoua yeye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Marouf Tchakei ni mchezaji wa kimataifa wa kutoka Kongo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na kukumbusha tu msimu uliopita top 6 yote hakukuwa na Mtanzania hata mmoja. Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele msimu uliopita ndo alikuwa namba 1 kwa mashuti 94. Namba 2 alikuwa ni Stephane Aziz Ki mashuti 56 msimu uliopita ligi kuu 2022-23, ambaye si Mtanzania. Namba 3 alikuwa ni Saido Ntibazonkiza mashuti 54, ni Mrundi sio Mtanzania. Namba 4 alikuwa Prince Mpumelelo Dube mashuti 52, sio Mtanzania. Namba 5 alikuwa ni Moses Phiri Generali wa Simba, yeye alipiga mashuti 47, sio Mtanzania. Saido alipiga mashuti 54, Prince Dube alipiga mashuti 52. Wa sita alikuwa Meddie Kagere, alikuwa Singida Big Stars msimu uliopita, yeye alipiga mashuti 40, naye si Mtanzania, ni Mnyarwanda. Kwa hiyo top 6 yote msimu uliopita ilimaliza ligi kukiwa hakuna Mtanzania katika orodha ya waliopiga mashuti mengi, bila kujali ni mabao mangapi amefunga. Lakini msimu huu so far so good, walau katika top 5 wachezaji wanane, watatu wanatoka Tanzania. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.